Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Tunakusifu El Shaddai, tunakusifu, wewe ni mwema.
Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yahweh.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yahweh.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Waweza.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
1, 2, 3, 4, 5, hallelujah. Hallelujah. Vigelegele na makofi kwa Yesu. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Yahweh.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema.
Sasa shika kitambaa chako. Unaweza kumchezea Bwana kama na kitambaa. Kuna mtu alisema kama una kitambaa vua wigi. 1 2, so 1 2 3, twende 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 twende. Hallelujah. Say Yesu, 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 Bado.
Yesu, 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 Yesu. Yahweh, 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 Yahweh.
Yahweh, Vigelegele na makofi kwa Yesu. Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni
Wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Mwambie jioni kwamba yeye ni mwema kiasi gani katika maisha yako.
Wewe ni mwema.
Yeye
Wewe ni mwema.
Kesho
Wewe ni mwema.
Ametenda mangapi katika wiki hii? Naomba tukamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ni mwema Bwana.
Wewe ni mwema. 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 Mwema.
Mwema, ni mwema.
Wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Yesu, Yesu, umeinuliwa. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu ya mataifa yote. Umeinuliwa juu ya makerubi, juu ya maserafi, umeinuliwa. Hakuna kama wewe. Kora kaya basaya bakara basere. Mwambie Bwana, mwadhimishe Bwana, mwadhimishe Bwana. Yesu umeinuliwa, Yesu umeinuliwa, umeinuliwa juu sana, juu ya makerubi, juu ya maserafi, juu ya mbingu zote. Umeinuliwa Bwana, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, Bwana wa mabwana katika dunia yote. Raka ya baserere, yandarabasaya bakaya, raka ya basekerere, yakandarara, ya baserere sakaya, raka ya basaka, rekekekeko, rapapopo. Wewe Bwana umeinuliwa sana, umeinuliwa Jehova, juu ya mbingu, juu ya nchi, juu ya misitu, juu ya milima, juu ya bahari. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Yesu. Raka ya basa, Yesu, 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 yakarabasa, umeinuliwa wewe. Arabasa, karabasa, rakandarabaseke, rakarabase, yeah. Karaba, karaba, kaya, karabo, karabo, yakaraba, karaba, rekekoko. Umeinuliwa Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, hakuna zaidi yako, mwenye uweza ni wewe Bwana. Oh Yesu, umeinuliwa juu Yesu, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa juu ya mbingu, umeinuliwa Bwana. Reka ya basara bakaya bose. Wewe Yesu umeinuliwa, wewe Yesu umeinuliwa, umeinuliwa Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna mfano wako. Reka ya basara rara sekerere. Wewe ndiwe Bwana juu ya maserafi, wewe ni Bwana.
Haleluya. Asante Bwana.
Reka ya karara.
Umeinuliwa Jehova. Unafanya mambo. Wewe ni Bwana ulipasua bahari, hafananishwi na Mungu mwingine, hafananishwi na Mungu mwingine. Wewe ni Bwana.
Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufanani na kitu kingine, haufananishwi. Kweli wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
mtuliza mawimbi, haufananishwi, haufananishwi. Yesu haufananishwi, wewe haufananishwi. Unafanya mambo, unatoa faraja. Ewe Kweli Yesu, Yesu haufananishwi, haufananishwi. Yesu haufananishwi, haufananishwi. Yesu haufananishwi, haufananishwi. Bwana unafanya. Oh, Yesu haulinganishwi, haufananishwi. Raka ya basaya bakara bosenderere. Bwana haufananishwi, haufananishwi.
Hakika wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo makuu, unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Hakika Bwana unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi akatoa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Asubuhi ya leo, weka mikono yako kwenye moyo wako yote miwili, ufuatane nami katika maombi haya, useme wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliyenileta asubuhi nyumbani mwako, hekaluni mwako.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliyenileta nyumbani mwako, hekaluni mwako.
Ninajua ya kwamba unatenda mambo ambayo mimi siwezi kuyatenda.
Ninajua ya kwamba unatenda mambo ambayo mimi siwezi kuyatenda.
Unatoa faraja ndani yangu ambayo mimi peke yangu siwezi kufarijika.
Unatoa faraja ndani yangu ambayo mimi peke yangu peke yangu.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, asubuhi ya leo naachilia moyo wangu kwa ajili ya neno lako, neno lako la uzima, neno lako linalonifungua katika moyo wangu, katika maisha yangu.
Ee Bwana, Ee Bwana, Ee Bwana, asubuhi ya leo naachilia moyo wangu kwa ajili ya neno lako, neno lako la uzima, neno lako linalonifungua katika moyo wangu, katika maisha yangu.
Ee Bwana, Ee Bwana, unisaidie asubuhi ya leo kupokea toka madhabahuni pako, kupokea toka madhabahuni pako, kupokea kutoka madhabahuni pako.
Ee Bwana, Ee Bwana, unisaidie leo. Pokea toka madhabahu, pokea toka madhabahuni pako, pokea toka madhabahuni pako.
Ee Bwana, Ee Bwana, niko hapa kwa ajili yako.
Ee Bwana, Ee Bwana, niko hapa kwa ajili yako, nafsi yangu naisalimisha kwako asubuhi ya leo.
Nafsi yangu naisalimisha kwako asubuhi ya leo. Bwana, fungua macho ya moyo wangu nikakujue wewe na uweza wako na utajiri wa ukuu wako na ubora wa ukuu wako na enzi na ukuu na uweza katika maisha yangu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, fungua macho ya moyo wangu nikakujue wewe na uweza wako na utajiri wa ukuu wako na ubora wa ukuu wako na enzi na ukuu na uweza katika maisha yangu kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninajua ya kwamba wewe Yesu umeinuliwa, umeinuliwa ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, katikati ya mataifa, katikati ya makabila, katika dunia.
Najua ya kwamba wewe Yesu umeinuliwa, umeinuliwa ndani ya maisha yangu, ndani ya maisha yangu, katikati ya mataifa, katikati ya makabila, katika dunia.
Bwana umeinuliwa, Bwana umeinuliwa, Bwana umeinuliwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana umeinuliwa, Bwana umeinuliwa, Bwana umeinuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Pigia Bwana shangwe na makofi na vigelegele. Bwana anahitaji vigelegele vyako. Asubuhi ni asubuhi nyingine. Haleluya, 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 haleluya. Nikuombe ukae sasa. Mwambie mwenzako tuko nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena tuko nyumbani mwa Bwana. Jisikie una furaha. Jisikie una furaha nyumbani mwa Bwana.
Jina la Bwana litukuzwe sana. Basi leo ni siku ambayo Mungu ameiteua kwa ajili yetu. Jana ilikuwa yetu, juzi ilikuwa yetu. Leo ni yetu pia, hata kesho itakuwa ni yetu. Lakini leo yetu Bwana ametukusanya mahali hapa kwa pamoja, ili kwamba kwa pamoja tuweze kusikiliza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Usipomtukuza Yesu utamtukuza nani? Utamtukuza mme wako? Usipomsifu Yesu utamsifu nani? Inapaswa kumsifu Bwana kwanza, ndipo usifu mambo mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi asubuhi hii naomba tu tushirikiane neno linalosema kwamba uamuzi sahihi. Sema uamuzi sahihi. Sema uamuzi sahihi. Sema tena uamuzi sahihi. Alafu useme tena Kiswahili kizuri zaidi, determination. Sema tena determination. Ongea mara ya tatu, determination. Hiyo inaingia vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Uamuzi katika maisha yako, uamuzi sahihi. Kuna uamuzi sahihi na uamuzi sio sahihi. Ndio maana nimekwambia kwamba tunataka tuzungumze kuhusu uamuzi ulio sahihi. Naomba ufungue katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Tutasoma kuanzia mstari wa 17 hadi ule wa 23. Matendo ya Mitume mlango ni wa 7 kuanzia mstari wa 7 mpaka 23. Tunataka tuzungumze kuhusu uamuzi sahihi asubuhi ya leo. Tasoma maandiko yale, naomba unifuatilie. Basi wakati ule ahadi ambayo Mungu alimpa Ibrahim ulipokuwa unakaribia, wale watu wakazidi na kuongezeka sana huko Misri. Hata mfalme mwingine akainuka juu ya Misri asiyemfahamu Yusufu. Huyo akawafanyia hila kabila yetu na kuwatenda mabaya baba zetu, akiwaamuru wawatupe watoto wao wachanga ili wasiishi. Wakati huu akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana. Akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya babaye. Hata alipotupwa, binti Farao akamtwaa akamlea awe kama mwanawe. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Hebu sema akawa hodari, akawa hodari wa maneno na matendo. Umri wake ulipopita kama miaka 40, akaazimu moyoni mwake. Hebu sema akaazimu moyoni mwake. Sema tena akaazimu moyoni mwake. Azimio au uamuzi ulio sahihi. Musa alipokuwa na miaka 40 akaazimu moyoni mwake kwenda kuwatoa ndugu zake wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi ulio sahihi. Hadithi hii tumeisoma ya Musa, malezi yake alipokuwa nyumbani, alipokuwa mtoto mchanga, alilelewa nyumbani kwa Binti Farao au kwa Farao. Na binti Farao alijitahidi sana kumlea huyu mtoto, ingawa huyu mtoto hakuwa Misri, alikuwa Mwisraeli, lakini akamlea kwa vizuri, akamtunza, akahakikisha ndani ya miezi mitatu. Amesema ndani ya miezi mitatu. Wakati nasoma maandiko haya nikasema sijui ndio maana wamama wakizaa wanachukuaga miezi mitatu, alafu waende kazini, alafu watokelezee waende mitaani. Lakini Musa alilelewa miezi mitatu. Baada ya hiyo miezi mitatu aliendelea kukua, aliendelea kukua. Tunaambiwa kwamba aliendelea kukua kwa kufundishwa. Aliendelea kukua kwa kufundishwa. Hebu sema kufundishwa. Aliendelea kulelewa kwa kufundishwa hekima. Aliendelea kulelewa kufundishwa hekima yote. Sema hekima yote. Aliendelea kufundishwa hekima yote. Akawa ni kijana ambaye amekuwa ni hodari, amekuwa na ushujaa, amekuwa ni hodari wa maneno na matendo. Alikuwa hodari wa maneno na matendo. Kumbuka kwamba huyu mtoto katika malezi yake, japo binti Farao alimlea, lakini mama yake mzazi ndio aliyeingilia kati katika kumlea kwa jinsi yake kama unavyoelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mpo? Mupo? Mpo? Malezi yapo? Yapo nyumbani, hayapo? Huyu mama alimlea Musa katika maadili ya kimungu. Alikuwa ni mtoto lakini akamlea katika maadili ya kimungu. Mimi sifahamu hapa kwa nini alichukuliwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alichukuliwa mama? Jamani, mama ni wa muhimu, sawa? Mama, jamani, mama ni wa muhimu eh? Mbona wanaume hamnisapoti? Mama ni wa muhimu eh? Au hamuoni kama mama ni wa muhimu? Eh? Mama ni wa muhimu kwa sababu mama ni mtu anayeangalia malezi ya mtoto kwamba yanakuwa namna gani. Ndio maana mama, sema mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alihusika katika kumlea mtoto katika maadili ya kimungu, na hata watu wengine huko mitaani hawakujua kwamba huyu mtoto analelewaje, lakini maadili yale ndio yaliyempelekea mtoto kuwa katika hekima, yalimpelekea mtoto kuwa na uhodari wa maneno na matendo. Sikiza nikwambie, uhodari huo haukuwa uhodari usio sahihi, ulikuwa ni uhodari ulio sahihi. Wamama tupo, wamama tupo, mabinti tupo, mabinti tupo, sisi ni walezi. Sema amen. Wababa wana majukumu ya kutunza. Wababa mpo? Wababa mpo? Wana majukumu ya kutunza. Hawa wanalea, wanahakikisha mtoto anaenda kwenye njia iliyo sahihi. Sawa mama eh? Sawa binti eh? Na kuelewesha leo, wewe binti ni mama mtarajiwa. Sema amen binti. Sema amen kwa nguvu yote. Wewe ni mama mtarajiwa. Jitambue hivyo kwamba mama ni mlezi na kulea, analea katika maadili yaliyo sahihi ili mtoto akikua awe na uamuzi sahihi. Sema amen. Leo hii Malezi yetu na makuzi yetu, tunawalea watoto ndani ya familia, wakikua wanakuwa wengi watoto wetu hawana maamuzi yaliyo sahihi. Kwa nini? Mimi sitaki kukuambia ni kwa nini, lakini jijibu wenyewe. Mama yake na Musa alimfundisha huyu mtoto, alimwelewesha kwamba mwanangu, hata kama uko katika nchi hii, hata kama uko Tanga, uelewe ya kwamba yuko Mungu. Fundisha mtoto wako, mweleweshe mtoto wako kwamba yuko Mungu anayeokoa, yuko Mungu anayetoa, anayeweza kukutoa kwenye maangamizo. Wewe msikizishe neno la uzima, msikizishe neno la kweli, na lile neno halitamtoka. Maandiko yanasema halitamtoka mpaka atakapokuwa mzee. Wa mama, hii huduma ya ulezi inaonekana sisi wa mama tutawajibika mbele za Mungu. Lakini iko nafasi leo kwa wewe mama kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watoto wako, ili baba akiona watoto anasema hawa ni watoto wangu, lete. Akiona watoto wake ajisikie yuko salama, ajisikie yuko vizuri, ajisikie amezungukwa na jeshi la watoto, hata kama ni mtoto mmoja, lakini amezungukwa na jeshi la watoto ambao wanasikizishwa maneno ya Mungu. Sema amen. Ameni nyingine. Ameni ya kutosha. Wa mama akasikizishwa. Sasa nataka niseme hivi kwamba Mungu huliweka kusudi lake ndani ya kila mwanadamu. Ndani ya kila mwanadamu Mungu huliweka kusudi lake. Na lile kusudi, kwa nini Mungu ameliweka ndani ya kila mwanadamu? Wote wenye mwili wanakaa tumboni mwa mama. Amen. Amen. Mpo? Wanakaa tumboni mwa mama, wanazaliwa na kuanza kulelewa katika kutekeleza na kutimiza kusudi la Mungu ndani ya watoto hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huliweka kusudi lake ndani ya kila mwanadamu, na Mungu hutamani au hupenda kusudi hilo limfikishe kwenye hatima au mwisho wake wa jambo fulani alilojipangia pamoja na Mungu liweze kutimia. Unajua, ndani ya familia tunaweka mipango mingi. Kwenye idara zetu tunaweka mipango mingi. Lakini je, ile mipango tunayoiweka, je, inafikia kwenye hatima? Inafikia mwisho ambao tunataka tuone mafanikio wa ile mipango? Sasa leo nataka nikuletee kuhusu uamuzi sahihi ili ule mpango unaopanga pamoja na Mungu uweze kufikia yale makusudi uliyokusudia lifikie. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Unanielewa ninapokuambia? Mungu anataka au anatamani kusudi ambalo ameliweka ndani ya mwanadamu lifikishwe kwenye hatima au mwisho wake uwe una mafanikio. Sasa ili kusudi la Mungu liweze kutimia ndani ya mwanadamu au ndani yako kibinafsi ambayo unanisikiliza leo, ni lazima kuwa ni mtu wa maamuzi sahihi. Amen. Sema maamuzi sahihi. Sema maamuzi sahihi tena. Katika kila hatua unayoiendea katika maisha yako, ni lazima ile hatua ichukue maamuzi. Yaani unaweza ukapanga jambo, lakini jambo lile ni zuri zuri kabisa, lakini hatua sasa Ya kuchukua, unaanza kuangalia kwamba huu mpango ni mgumu. Ni kweli nimeupanga lakini ni mgumu. Lakini nakwambia kwamba mwaka huu 2023 ule mpango nao upanga, chukua maamuzi sahihi ya kuuendea na kuutekeleza ili ufikie mafanikio ya ule mpango, kwa sababu yuko Mungu ambaye atatenda huo mpango unaoona ni mgumu usiowezekana. Sema amen. Yesu, Mungu Baba aliweka mpango. Alikuwa na kusudi kwa ajili ya mwanadamu. Kusudi lake likawa na mpango. Na mpango aliyoupanga Mungu Baba ni kusudio la kumtoa Yesu Kristo, mwana wake wa pekee. Hilo lilikuwa ni kusudio la Mungu. Lakini kusudio hilo aliloliweka Mungu likawa na mpango mkakati. Yesu alipokuja duniani hakukurupuka, alipita, alipitishwa katika maeneo magumu ambayo tunayasoma ndani ya Biblia. Lakini alijua kusudi la Mungu lililowekwa ndani ya maisha yake. Na wewe leo hebu fuatilia nyayo za Yesu, ujue Yesu alipopitishwa wewe hujafika bado, lakini Yesu alipita. Mungu alihakikisha kwamba Yesu anatimiza lile kusudi, akaenda akafa kwa nguvu sana na mateso mengi, lakini hakumwacha kaburini. Kusudi la Mungu Baba lilikuwa halijatimia. Aliona ule mpango ni lazima ufanikiwe kwa jinsi alivyoona wanadamu tulivyokuwa kwenye utumwa, tulivyokuwa kwenye mateso, ulikuwa kwenye mizigo mizito, ulikuwa kwenye mateso mengi, ulikuwa kwenye masumbuko mengi. Lakini sikiliza, Mungu Baba alikuwa na kusudio, akamtoa Yesu Kristo, akaweka mpango ndani ya Yesu, mpango mkakati ukatimia. Yesu akafa, akafufuka, na leo yu hai tena ameshinda. Piga makofi kwa Yesu. Hayo makofi sio ya Yesu, ni ya kwako. Piga makofi mengine kwa Yesu. Mpango wa Yesu kukutoa wewe utumwani sio mdogo. Naomba ukae. Unaweza kuwa unatembea, unaweza kuwa unafanya shughuli zako, unafanya bila kuona mpango wa Yesu ambao umeupanga ndani ya maisha yako. Kwa hiyo unapita katika magumu kwenye mpango ule, unaona kwamba huu mpango ni mgumu sana. Tuliambiwa kwamba mtazame Yesu. Na sikiza nikwambie, hii kauli mbiu ambayo mwaka huu ameileta Yesu ndio mpango Mungu ameuleta ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango huu ambao Yesu ameuleta au Mungu ameuleta, hakuna gumu lisilowezekana kwako. Ni lazima sasa sisi tuendee katika mpango mkakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendee katika mpango mkakati. Na mipango mkakati mojawapo ni ule ambao tulijifunza siku ya Ijumaa. Ngapi walikuweko siku ya Ijumaa? Tulijifunza nini siku ya Ijumaa? Sema kwa sauti. Kumpa Yesu nafasi ya kwanza. Huo ni mpango mkakati mkali. Sema amen. Kumpa Yesu nafsi yako kuwa ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumpatia Yesu nafasi ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ndani ya mikakati yako, kumpa Yesu nafasi. Sasa huu mkakati wa kumpa Yesu nafasi ni lazima una vitu vingine ndani. Ni lazima ufundishwe kama Musa alivyofundishwa kwa ajili ya mpango wa Mungu na kusudi la Mungu kwa Israeli. Mungu alichagua mtu, Mungu aliteua mtu kwamba kusudi lake lipitie kwa Musa ili kwamba Israeli watoke utumwani. Na Mungu ameweka kusudi ndani yako ili kwamba usababishe mtu fulani atoke kwenye utumwa. Mungu ameweka kusudi lake ndani yako wewe usababishe mtu mwingine atoke katika magumu na mazito na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kusudi hilo ambalo Mungu ameliweka ndani yako linafaa sana mtu asizimie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Linafaa sana mtu asizimie moyo. Yaani tunapoweka au unapoweka mpango, inafaa mtu asizimie moyo katika ule mpango, kwa sababu huo ndio utawapeleka kwenye mafanikio yenu. Sema amen kubwa. Inatakiwa uwe hodari, inatakiwa uwe shujaa, kwa sababu yuko Mungu ambaye atatenda gumu lile lisilowezekana kwako. Sasa ni juu yako leo kusimama na kusema, naamua kuinuka, sitainama tena. Naamua kuinuka. Sikiliza watoto wa Mungu, tumeanza na mpango wa Mungu wa kauli mbiu hii. Hebu iseme hiyo kauli mbiu nione kama unaijua vizuri. Sema.
2025 Shalom Tabernacle. Katika Bwana Yesu hakuna gumu usiloliweza.
Sema.
Yeremia 32 mstari wa 26 hadi 27.
Sema tena.
2025 Shalom Tabernacle. Hakika Bwana Yesu hakuna gumu usiloliweza. Yeremia 26 mstari wa 26 hadi 27.
Mara ya tatu kwa ujasiri na kwa kujitambua.
2025 Shalom Tabernacle. Hakika Bwana Yesu hakuna gumu usiloliweza. Yeremia 32 mstari wa 26 hadi 27.
Yaani unajua mimi hapa nilikuwa sisemi, lakini nawatazama mtu kabisa anasoma pale, lakini naona mdomo unabwabwanya, hawezi kutamka vizuri. 2025.
2025 Shalom Tabernacle. Hakika Bwana Yesu hakuna gumu usiloliweza. Yeremia 32 mstari wa 26 hadi 27.
Sema amen. Sema tena amen. Na kuomba ukae tena. Sasa 2025 Mungu ameleta mpango wa kutatua yale magumu yasiyowezekana kwetu. Ameweka mpango, na huo ndio mpango. Nikwambie kwamba tumeanza Januari na mpango huu wa Mungu. Lazima tufuatilie mpango mkakati ambao Mungu anauweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaufuatilia mpango mkakati huo kwa kuja kufundishwa mahali hapa. Sema amen tena, asante. Tumeanza na ugumu. Sawa eh? Yaani watu hawajaachilia nafsi zao hapa kwa Bwana. Wameachilia nafsi zao kwenye kazi, wameachilia nafsi zao kwenye huduma mbalimbali na utumishi mbalimbali wa huko. Lakini neno la Mungu linasema hivi, ninainuka sitainama tena, ili nimuone Bwana akitenda lile gumu lisilowezekana kwangu. Sema hapo ni lazima ufanye azimio, ufanye kusudio, ufanye uamuzi. Bila kufanya uamuzi huwezi kuja hapa kanisani.
Ni lazima ufanye uamuzi. Asante, ni lazima ufanye uamuzi. Yaani kazi imekubana, biashara imekubana, masomo imekubana, lakini lazima ufanye uamuzi wa kusema hapana, sasa namwachia Bwana nafsi ili kwamba nimtafakari Bwana katika masomo haya, ili nimwachie Bwana kwanza kutafakari katika kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nionavyo mimi, sijui wengine, nionavyo mimi, Mungu anasikitika kwa ajili ya mwanzo wetu wa kuangalia kauli mbiu hii. Hajatuona kama tumekuwa serious. Kwa hiyo tumekaa na magumu yetu, lakini tuje hapa tupate mpango mkakati wa maombi, tuje tupate mpango mkakati wa neno, tufundishwe neno lisilogoshiwa, tuwe na nidhamu ndani ya maisha yetu. Na hizo ndio kanuni za kanisa letu la Pentekoste Tanzania, kufundishwa neno lisilogoshiwa. Hebu muulize mwenzako, tangu Januari imeanza umekuja kufundishwa hapa Ijumaa mara ngapi? Uliza nini? Wengine hawataki hata kuulizana, maana anajijua. Anajijua kabisa tangu Januari imekuja, amekuja Ijumaa mbili tu. Ijumaa mbili tu ndio amekuja kufundishwa neno hapa la ambalo linamuonyesha mpango mkakati wa kauli mbiu ya 2025. Sikiliza nikwambie, unapokuja kufundishwa, sa alifundishwa, sema alifundishwa. Hakuchukua uamuzi bila kufundishwa, alifundishwa kwanza. Sio rahisi kauli mbiu hii wewe uisome tu, uiseme tu, sio rahisi kama unavyoisoma, kama unavyoisema. Ni lazima uchukue uamuzi. Yako mengi, yako mazito mengi, iko mizigo mingi ambayo umeibebesha tangu 2024, lakini leo 25 unasema hakika ee Mungu hakuna gumu lolote usiloliweza, alafu umekaa nyumbani. Mpendwa, mtoto wa Mungu, ukweli nilipoinama kwenye maombi usiku wa leo, niliona moyo wa Mungu, moyo wa Mungu kwa Shalom Tabernacle, moyo wa Mungu kwenye nafsi zetu, moyo wa Mungu. Hatumtazami Yesu, tunaangalia zaidi mambo yetu, tunaangalia zaidi shughuli zetu, lakini hatujamtazama Yesu, hatujamwachia Yesu nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie leo virungu vinateremka mwenzako, mwambie virungu vinashuka. Maana ukiona watu wanakuangalia tu unajua kwamba hiyo ni virungu. Bwana Yesu asifiwe. Achia Bwana nafsi yako ili uje ufundishwe hekima ya kuchukua uamuzi. Namna gani utumie hekima ili uchukue uamuzi kule kazini. Ukija hapa kwenye maombi utafundishwa mpango mkakati wa maombi, kwamba ni namna gani niiendee ile kazi ili niombe maombi yale ambayo nilielekezwa siku ya Jumanne kanisani. Sema amen. Kwa sababu hamtaki kusema amen, nitakuwa nasema peke yangu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nakushukuru Mungu kwa sababu mtoto wa Shalom ananisikiliza, ananiangalia, macho yake hajasinzia, na kama yamesinzia Mungu amuinue nafsi yake iliyoinama. Musa alifundishwa, na baada ya kufundishwa Musa alichoka. Alichoka kwanza. Hakuchoka katika ubaya, alichoka katika uzuri. Alichoka kuona ndugu zake waliobebeshwa mizigo, waliobebeshwa utumwa, wanateseka. Sikiliza, Yesu anakuona, Yesu anakujua, Yesu anakutazama, Yesu anakuangalia. Alafu Yesu ana jicho, jicho la ndani sana. Hata unapokaa kule nyumbani unaangalia TV wakati wa ibada huku tumeanza, umekaa nyumbani unasogeza lile parachichi, umekaa nyumbani unasogeza sufuria na sahani. Hakuna gumu Mungu asiloliweza. Musa alichoka. Hebu fanye uamuzi ya kwamba nimechoka kutokwenda kufundishwa. Nimechoka. Mwaka unaanza na uchovu namna hii. Hapana, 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 hapana. Yesu anasema hapana. Mungu anasema hapana. Mungu anasema hapana. Kama Mungu angekuwa anachoka ningesema lakini Yesu huwa hachoki. Yesu yuko tayari kusababisha sisi tuliochoka na mambo ya kuhangaishwa tangu tumeanza mwaka. Anasema sasa leo kasirika, fanya uamuzi. Uamuzi ulio sahihi. Kwenye kitchen party mbona unaenda? Kwenye harusi mbona unaenda? Tena ni usiku, ni siku ya Ijumaa, unaenda usiku. Lakini fanya maamuzi kwamba niende kwanza nikafundishwe. Sema amen. Nikafundishe kwanza neno lisilogoshiwa, hata nikienda kwenye kitchen basi. Sio kwa nini waliita kitchen party. Hata ukienda kwenye sherehe ya harusi, uende na neno lisilogoshiwa, ukamsaidia yule ambaye mtakuwa wote pale kwenye burudani. Unacheza namna hii, lakini unajua unamsaidia kwenye neno lisilogoshiwa pale kwenye burudani. Yuko Yesu pamoja na wewe ambaye umetoka na neno siku ya Ijumaa, umefundishwa. Watoto wa Mungu, inatakiwa tufike mahali tufanye uamuzi 2025. Saa hizi tuko mwezi wa pili na tunamaliza, tunaingia mwezi wa tatu, kota ya kwanza. Jitathmini. Mpango mkakati ni pamoja na kutathmini. Umeanza vipi mwaka? Unaendeleaje? Umefikia wapi? Unataka ufikie wapi? Lengo lako ni nini? Tunaishi hatujui tunaishije. Lakini mpango mkakati wa kwanza ni kuchukua maamuzi. Tusome tena Kutoka 2:11. Tunamwangalia Musa. Kutoka 2:11. Kutoka 2:11. Kutoka 2:11. Inasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao. Sema akatazama mizigo yao. Sikiliza, Musa alipokuwa mtu mzima. Mtu mzima ni yule aliyekomaa kiroho. Mtu mzima ni yule aliyeshiba neno la uzima. Mtu mzima ni yule aliyeshiba nguvu ya maombi. Ndipo ambapo gumu likija, atasababisha huyu Yesu aweze kupita ndani ya lile gumu kwenye yale maombi anayoomba ili atende. Hawezi kutenda hilo gumu umekaa. Hawezi kutenda hilo gumu katika mbinu ile ile ya maombi unayoitumia. Hawezi kutenda neno gumu katika mafundisho ya mwaka juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa alipokuwa mtu mzima, hicho kipengele cha mtu mzima, alikuwa amefundishwa, alikuwa ameelewa, alikuwa amejua hata jinsi ya kwenda.
Wewe unafahamu hatua ya Musa kwenda kuwatoa kwenye mizigo hawa watu. Alifika mahali akasema, basi sasa Bwana na surrender na kwenda. Nimesikia na nimechoka kuona watu wangu wamebebeshwa mizigo. Na wewe umebebeshwa mizigo, tena wewe mwenyewe wala sio mwenzako. Lakini leo neno la Bwana linasema hivi, chukua maamuzi sahihi ya kuondokana na hilo zito ambalo umelibebesha. Sahihi ni ya kuja kuona mbinu za maombi. Maana ya uamuzi ni nini? Uamuzi ni kusudio la kukusudia, ni kusudio ambalo mtu analiweka moyoni ili kutekeleza mpango wake. Ni kuona mwisho wa mpango uliojiwekea kuwa unatekelezeka au unafanikishwa. Uamuzi ni kusudio la mtu analoliweka moyoni ili kutekeleza mpango wake au kuona mwisho wa mpango aliyojiwekea kuwa unatekelezeka. Mungu hakuweka mpango ambao haukutekelezeka, lakini alikuwa na mkakati tena mkali. Na ndio maana sisi leo hatuokoi tu, anatuokoa na anaweka mpango ambao anaona kabisa huo mpango ndani yetu utatekelezeka. Na anajuaje kama utatekeleza? Tezeka. Ameweka mpango mkakati wa ibada, lakini mtu huelewi kwamba huo ndio mpango mkakati wa Bwana kwa ajili ya wewe kukutoa katika hilo gumu, kwa ajili ya wewe kukutoa katika hilo zito. Mtoto wa Mungu, Shalom Tabernacle, Mungu analeta neno hili asubuhi ya leo kwamba fanya uamuzi, uchoke na hayo mambo uliyo nayo sasa, kwamba hapana, sasa nataka nimtafute Bwana kwa namna nyingine, nataka nifundishwe neno ambalo litanifungua. Unakaa yani hapa ninapiga kelele, lakini inawezekana napigia kelele kuta za gorofa. Mwambie mwenzako, usiache mchungaji apigie kelele kuta za gorofa. Mwambie hizi kuta mimi zinanisikia. Amen. Alafu zinanielewa. Lakini kiangalia hapa nyuso nyingi hapa hazitaki kukamata, zinasema mchungaji aseme tu. Sisemi tu. Mungu anasema chukua uamuzi, fanya kusudio ili utoke, ili umuone Bwana kitenda lile gumu lisilowezekana. Mungu na akufungue macho yako ya ndani upate kuiona Shalom kwanza. Ukiona Shalom utaiona familia yako. Amen. Familia yako haiwezi kufunguka kama wewe huji Shalom hapa kufundishwa neno la uzima ambalo litakalofungua familia yako. Lakini nasema mimi naomba peke yangu nyumbani, mimi najifunza peke yangu. Koma kabisa. Njoo hapa tukueleweshe, njoo hapa tukufundishe, njoo hapa tukuonyeshe njia kupitia neno la uzima lisilogoshiwa. Ukikaa peke yako utakula matango mwitu. Matango mwitu yatakufanya uvimbe tumbo, utavimbiwa kama mjamzito, kumbe mwenzetu sio mjamzito. Umeshiba matango mwitu. Leo sikufanyi ucheke, leo nataka uconcentrate. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema sitaki kula matango mwitu. Sema tena sitaki kula matango mwitu katika jina la Yesu. Sasa mimi leo nakuuliza, unakula nini huko nyumbani? Unalishwa nini huko kazini? Unalishwa nini huko kwenye biashara yako, kwenye Mizunguko yako unalishwa kitu gani? Unasubiri Jumapili uje ulishwe? Neema ya Bwana ikutangulie. Neema ya Bwana ikutangulie. Neema ya Bwana ikutangulie. Inakuwaje namna hii? Leo Mungu amekuja na kutuonya kwamba tumekaa lakini hatuna maamuzi. Hatuna maamuzi yaliyo sahihi. Mungu anataka tufanye maamuzi yaliyo sahihi leo. Nitakupa mfano mmoja tu. Nimesema hivi, uamuzi ni kusudi la mtu analojiwekea moyoni ili kutekeleza mpango wake au kuona mwisho wa mpango wake unatekelezeka. Au pia ni kuonyesha ushujaa katika kutekeleza mpango hata kama mambo ni magumu. Lakini naonyesha ujasiri. Haikuwa rahisi kwa Musa kwenda kwa Farao kupigana naye awatoe watu wake kwenye mizigo. Sio rahisi mwaka huu kwamba utoke kwenye hiyo mambo ulionayo. Ni mpaka ufanye uamuzi wenye ushujaa. Amen. Natoa mfano mmoja tu wa Daudi. Tusome Samueli wa kwanza mlango wa 17. Tasoma tu mstari wa 36 alafu naweza nikasimulia hiyo hadithi. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari ule ni wa 36. Samueli wa kwanza 17:36. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti aliyetahiriwa atakuwa kama nini? Atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi alikuwa ni kijana ambaye aliamua kuchukua maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya watu wake. Huyu ni mtu mwingine tena. Lakini kumbuka kwamba Daudi kabla hajafikia hatua hii alifundishwa kwanza nyumbani. Sikiliza vizuri. Daudi alifundishwa kwanza nyumbani. Yaani hapa nimechota vitu vizuri tu. Alifundishwaje nyumbani? Baba yake na mama yake walikuwa ni wachunga kondoo. Tunafahamu ile hadithi. Lakini katika kule kuchunga kondoo, kaka zake, huyu alikuwa wa mwisho. Kaka zake walikuwa wanaona kama ile kazi ya kuchunga kondoo si ya kuonekana, yani si ya hadhi. Wakawa wanakataa, wakawa wanaringa, wakawa wanasema huyu bwana mdogo huyu ndio hawa anakwenda. Bwana mdogo Daudi alipoambiwa na baba yake, sikiliza mafundisho ya nyumbani. Daudi alipoambiwa na baba yake alitii. Sema alitii. Alitii. Akaenda porini kuchunga. Kumbe Yese alikuwa analiandaa kusudi la Mungu kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anachunga kondoo. Huko kwenye kondoo akakutana na magumu ya kukutana na wanyama mwitu ambao watakula kondoo. Lakini Daudi alihakikisha anawalinda kondoo kwa ujasiri wote, kwa ushujaa wote. Hatimaye akaenda kupambana na simba na dubu, akawaua, akawachinja, akawafyeka. Kusudi la Mungu la Daudi lilianza kuandaliwa tangu nyumbani. Tazama, wanaume na wanawake, kusudi la Mungu linaanza kuandaliwa kutoka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akafundishwa kule porini, anarudi nyumbani, anatoa ripoti kwa baba yake, kondoo wote wamerudi, kondoo wote wapo. Alikuwa makini. Sikiliza, ili utimize kusudi au utimize kusudi la Mungu, uchukue azimio lililo sahihi ambalo litafanya we mwenyewe usikie kwamba sasa hapa kweli Bwana ametenda, kweli Bwana ameonekana katika jambo lile gumu. Ni maamuzi sahihi. Bila maamuzi sahihi mambo magumu yapo na yatakuwepo. Kwa hiyo ni lazima uchukue maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi hata kule kazini. Sasa tutachukua maamuzi sahihi kule kazini. Sio kuzira kazi alafu uache kazi. No. Kuna maombi ambayo utaomba, utakusudia kwamba pamoja na ubize wangu ndani ya kazi, lakini nitaomba Bwana kwa makusudi hata kama nikiwa kazini, ili kwamba nipandishwe cheo. Sasa mpango wa kuomba huna mkakati na huna. Kwa nini? Kwa sababu hujui. Hujui kwa nini? Kwa sababu huji. Yesu analo jambo na wewe, lakini lile jambo linamrudia mwenyewe. Jamani, hebu sema kusudi la Mungu ndani yangu lisimrudie Yesu. Tunamwachia. Ametengeneza kabisa kusudi lake, lakini tunamwachia kwa sababu hatuji kumsikiliza. Tunakaa, tunaendelea na maisha, lakini Mungu bado ameliweka lile kusudi ndani yetu, ili Mungu anafuatilia kusudi hilo liweze kutimia. Alifuatilia kusudi ndani ya Daudi likaenda likatimia. Sikiliza, Daudi baada ya kupigana na simba na dubu akaona mateso ya watu wake. Hebu sema aliona mateso. Inaonekana hapa mwaka huu watu watapita kwenye mateso, sitabiri vibaya, lakini hayo mateso, yuko Bwana ambaye anaweza kufanya hayo magumu katika hayo mateso na kupita. Umuone Bwana. Alipita Daudi, akapingwa. Unapofanya azimio lazima utapingwa. Utapingwa tu. Watu wote wa Mungu waliofanya maazimio ndani ya Biblia walipingwa. Yesu alipingwa, Musa alipingwa, Yusufu alipingwa, Daudi alipingwa, walipingwa. Kufanya maazimio magumu utapingwa. Utaambiwa utafungishwa huko kazini kuanzia Jumapili mpaka Jumapili, wewe ni mtu wa kwenda kazini. Kuanzia Jumapili mpaka Jumapili, wewe ni mtu wa kwenda kwenye bao lako. Haya, mwangalie mwenzako mwambie hiyo hapana. Jumapili kwa Jumapili. Hivi huwezi ukaingia ukasema hii no. Huwezi ukachukua maamuzi ya kusudi ukasema hii hapana, nimezidisha, inabidi niwe na balance katika mambo yangu, nimpe nafasi kwanza Mungu. Sema amina. Daudi alilelewa. Baada ya kulelewa na kupigana na simba kule porini, akawa na ujasiri. Sikiliza, unapokuwa umefundishwa kiusahihi neno lisilogoshiwa, hata ukipambana na gumu unakuwa na ujasiri, unakuwa na ushujaa wa kwamba hapana, hapa nitapita tu, kwa sababu ninaye Yesu ambaye anaweza kutenda gumu lisilowezekana ndani yangu. Anaweza, anaweza. Wewe unaendelea kusema kwamba anatenda, anatenda. Kama ni kazini, unakuwa na ujasiri kwa sababu umebeba zana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi alipoona yule Mfilisti Na watu wanamwogopa. Sikiliza, tukikutana na mambo magumu kanisani, kuna watu ambao wataogopa, wanakimbia. Tunajenga gorofa. Sasa hivi mechi. Aisee, mimi nawaachia tu hizo mechi. Baba ameleta mambo magumu. Kwa kweli hili ni gumu. Hakuna gumu lisilowezekana kwa Bwana. Lakini uwe umejivika vizuri zana, unakuwa na ujasiri kwamba hapana, mechi hii sisi zoni ndio tunataka kushinda. Mechi hii sio amepanga kwa zoni, si ndio eh? Sisi tutashinda. Yaani hapo nimeshagusa, ni hatari. Sasa nimesema uamuzi unataka ujasiri, unataka ushujaa, kama vile Daudi alivyochukua ujasiri, alivyochukua ushujaa, na mwisho wa siku aliandaliwa mpango mkakati. Daudi alipitishwa, alipitishwa, alipitishwa kwenda mapangoni na kufuatwa na Sauli, akafuatwa, akataka kuuawa, lakini Bwana alifuatilia kusudi ndani ya Daudi, na mwisho wa siku Daudi akawa mfalme wa Israeli. Sasa hapa kuna wafalme, kuna wakuu wa nchi. Yesu anataka alee hilo kusudi ndani yako. Umekaa nyumbani. Yaani mimi moyoni nasikia kwamba Mungu anataka fanye kitu fulani. Unasikia moyoni sawa. Sasa usiende kanisani ukathibitishe hilo unalolisikia, hilo unaloliona. Unasema nitakaa nyumbani niombe tu, nione hili Bwana analolisema. Sio nyumbani, ndio maana Bwana amekuita uje Shalom Tabernacle. Sema huyu mama naye mwanamke Shalom, Shalom, kwani ni Shalom tu? Mimi nakwambia Bwana amekuita uje Shalom Tabernacle. Asiyesema amen namuona. Oh, Mungu amekuita uje hapa Shalom Tabernacle. Shalom ni pazuri. Afadhali. Shalom ni patamu. Shalom panafungua watu hapa. Mwingine anasema huyo mwanamke anajipalilia tu. Mimi sijipalilii. Nampalilia Yesu anayetenda mambo magumu yasiyowezekana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu nimemwona. Uwe na uhodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu Bwana yuko mbele yako ili atende magumu yasiyoonekana. Naomba usimame. Simama juu. Uamuzi unatakiwa ujasiri. Unataka ufanye ushujaa kama vile Daudi au Danieli. Wako watumishi wa Mungu wengi ndani ya Biblia, unaweza ukawasoma. Kina Yoshua alichukua maamuzi, wakasema Bwana amesema, kwa sababu Bwana amesema basi nitafanya. Sijui hiyo njia niendeayo, lakini nitaiendea tu. Sikiliza 2025. Inawezekana hata Bwana anarudia, lakini mimi sifahamu. Huu mpango alioleta unaona kwamba ni mpango fulani tu, labda yani haujaingia ingia vizuri ndani yako. Na mimi leo nataka nifanye, nasema hivi, Roho Mtakatifu aweke muhuri ya huu mpango wa Mungu wa 2025, ya kwamba anaweza hilo gumu ambalo wewe unaona kwamba haliwezi. Na ndio maana yako magumu yatakayokuja na yaliyopo, tunatakiwa kufanya maandalizi. Maandalizi ni sasa. Maandalizi ni sasa. Maandalizi ni sasa. Maandalizi ni sasa. Litakapokukuta unasema hapana, siku ile nilifundishwa, siku ile niliomba maombi ya namna hii, leo nayaingia haya maombi mpaka nimuone Bwana akinipitisha hapa. Sitanyamaza. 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 Nitafanya kusudio.
Nataka kumwona Bwana. Nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimwone Yesu, nataka nimuone. Oh, mimi nataka, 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 oh, nimwone, nataka, yeye, ah, mimi nataka, nataka, Yesu, nataka, nataka, Yesu, kweli nataka, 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 Bwana, Anaweza kunitendea lile gumu.